Hai, huhali gani wapenzi watazamaji wa KAJOS TV, la mjini anaitwa Bin Angalia Majaga na nyuma kamera niko na Kim Sam. Leo hii tumepata fursa kumtembelea tena mdada huyu unaomuona kwenye skrini yako ambaye ni mjasiriamali. Leo hii tunapiga naye mastori mengi kuhusiana na maendeleo yake ya kazi, maendeleo ya kile ambacho yeye anachokitumika. Kama ni mara yako ya kwanza kuifuatilia KAJOS TV, na kuomba usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kupata updates zetu. Dada, mambo vipi?
Poa.
Naendeleaje?
Mzima.
Mzima wa afya?
Ndio.
Wapenzi watazamaji wa KAJOS TV wangependa kukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Jenny, na ila wengi wanapenda kuniita Amina, ndio jina la mtaani hapa kwetu.
Na umefikiriaje hadi ukajiajiri wewe kama wewe? Hukupenda kuajiriwa lakini wewe ukaamua kujiajiri. Ilikuwaje hadi wewe ukaamua kujiajiri?
Kwanza niliona kwenye kujiajiri mtu anapata faida za kufanya vitu vingi, kama vile utakuwa na muda wako kujitengea mwenyewe, unajua ufanye nini na uache kipi. Maana kuna wengi kwenye kazi za kuajiriwa unakuta umebana bana sana kwenye mambo ya kufanya. Unaweza kuona appointment zako za kufanya vitu vingine, ila kwa sababu umeajiriwa itabidi kwanza ushirikishe bosi wako ambaye amekuajiri ili ufanye kitu. Lakini unapojiajiri wewe kama wewe, yaani unakuwa free kufanya kitu chochote kile muda wowote ule. Ndio hiyo.
Ina maana wewe hukutaka kumilikiwa na bosi yoyote, ulitaka wewe mwenyewe uwe bosi na wewe mwenyewe uwe mfanyakazi.
Ndio.
Tumekukuta hapa mazingira yako ambao kuna duka na kuna mambo mengi ambayo yapo kwenye duka. Hivi unaweza ukatupatia siri gani kwenye duka?
Siri hamna hata siri yoyote, ila ni kujitahidi tu. Ya, tunajitahidi pole pole, tunapambana. Ila kusema kuhusu siri hamna siri.
Kwa nini wewe hukupenda kuuza nguo, viatu, macheni na vingine lakini ukaamua kuingia kwenye duka? Kwa nini huko hukupenda kuingia?
Kwanza tukiangalia na mazingira ya humu, yaani nikisema mimi nianze kuingiza mizigo ya nguo, viatu, sijui nini, inakuwa ilipi. Maana itabidi nilete mzigo, nigawe kwa watu, nisubirie. Yaani nilipwe baada ya muda. Na sio kila mtu ambaye atakupatia hicho kiasi cha pesa ambacho nakihitaji ili uendeleshe biashara. Na nikuja kuangalia sasa kwenye hii biashara tu kuweka vitu vya kama vile vya kutumia, vyakula nini inalipa. Maana mtu atakuja nataka kitu fulani, unampa na unarudi. Kama vile sabuni, atakuja atanunua na anaenda. Lakini ukisema nitie nguo dukani, wengi wanataka ulete kitu, yani uwape kwenye mkopo alafu hela zije baadaye. Ndio hivyo.
Ina maana ushagawahi kufanya kazi za kwenye mkopo?
Ndio.
Na kwa nini hukuendelea? Uliogopa nini hapo mbele kwenye masuala ya kuchukua kitu na mpa mtu alafu mwisho wa mwezi au mwisho wa mwaka akulipe? Shida gani ilitokea hapo hadi ukaamua kuyaacha hayo?
Yaani kuitokea shida nyingi sana. Unakuta mtu unampa kitu, mnakubaliana baada ya siku kadhaa, miezi kadhaa, itabidi unipe hela. Sasa hii kipindi hicho kikifika unaanza kudai watu, unasikia mara oh sijapata, wengine mara maneno yanakuwa mengi makali makali, wengine hata mnafikiana bado usipokuwa mvumilivu. Kwa hiyo mimi nikaona hamna, hizo sio kazi ya mtu kufanya. Maana nakuta muda wa kufanya kazi unazidi kurudi nyuma, maendeleo hayaji kwa haraka, yani inabidi kwanza usubirie na uwe yani mstaarabu na mpole. Ukisema utake vitu vya haraka haraka ni vya kuja na vitoke viende. Masuala ya mkopo hapana, hayalipi. Ndio hiyo.
Ukaamua kufunika kombe mwanaharamu apite, au sio? Wapenzi watazamaji wa KAJOS TV, tunaendelea kupiga mastori na Jenny au Amina ambaye ni mama mjasiriamali. Ni changamoto gani ambazo unazipitia kwenye kazi yako hii ya duka?
Changamoto zipo tu, hasa pale unapokopa mtu kitu. Maana kazi yoyote tuseme kwanza hizi kazi zetu za kuuzauza vitu lazima tu utakopa watu. Unakuta unampa mtu kitu, kulipa inakuwa shida. Nafanya na miezi miwili, miezi mitatu, yani unaanza kumuulizia mtu, wengine wanaenda kabisa na hela unasahau. Sasa unajikuta wewe kama vile mfanyabiashara unarudi nyuma, na usipokuwa na hela ya akiba unajikuta kabisa duka ile kama ilikuwa ni duka kubwa nafanya nini?
Inaendelea inaisha taratibu taratibu. Ndio changamoto hizo. Na unakuta sisi tunaishi na watoto, vitu kama mapipi, hivi biskuti, juisi, au utakaa akose kwenda kuchukua. Lazima tu sasa inabidi mtu kuwa makini sana.
Kinyume na kazi ya kujiajiri, wewe ni kazi gani ya mikono ambayo unafahamu, unajua labda inawezekana kukatokea kipindi ambao labda ukaomba masuala yote yakaisha, lakini ndani mwako mna kazi za mikono. Ni kazi zipi ambazo wewe unazifahamu za mikono?
Mimi kuhusu kazi za mikono wana penda sana kujua na najua sana kuhusu yani kutengeneza vitu ambavyo vinatengenezwa na unga wa ngano. Yani tuseme kama vile mandazi, tukienda kwenye keki naweza nikatengeneza keki, vitu kama hivyo.
Oh, I say, kinyume na masuala ya duka, huyu mama tunamfahamu tena kama mpishi. Tukiongelea upishi hapo kuna masuala mengi ya upishi kama keki, nini andazi na mambo mengi ambayo wewe mtazamaji wa KAJOS TV unayafahamu. Twende hapo hapo kwenye upishi. Huwa wanapenda wewe uwatengenezee kitu gani kwenye haya masuala ya upishi?
Inategemeana, maana hapa nyumbani mimi waga cha kwanza ili nijifunze vizuri na niimarike kwenye kazi yangu ya upishi kama vile keki, mandazi, huwa napendelea sana kutengenezea, maana mimi na wadogo zangu. Nikijisikia tu leo nataka nitengeneze kitu fulani, natengeneza ili nijifunze zaidi na niwe vizuri zaidi.
Kwanza ni bahati kubwa maana leo hii tumekukuta unatengeneza keki. Yeah, tumeona umetengeneza keki. Mimi mwenyewe nilihisi unapiga ubwabwa, lakini kwa kuangalia nikakuta da, humo ndani kuna keki. Hii keki ulikuwa mtengenezea nani sasa?
Hii keki naitengenezea mtoto, yani tuseme ni mjukuu. Namtengenezea. Kesho ni sherehe yake ya birthday, so mama yake alija akaniambia nimsaidie kutengeneza keki, maana hana ile uwezo wa kwenda anunue zile keki za huko sijui kutoka Makere wapi. Ndio nikamwambia mimi njoo nikutengenezee tu, kama itakuwa nzuri, kama itakuwa mbaya hiyo hiyo hivyo. Tunaenda nayo hivyo hivyo.
Kwenye masuala ya keki nahisi hapa nyumbani huwa kunatokea masherehe mengi na inahitajika masuala ya makeki na vingine ambavyo vinatengenezwa na unga wa ngano. Je, kuna vitu gani ambavyo unavimisi uwe navyo vifaa vya keki lakini kwenye uwezo ukaona umepungukiwa, ni vitu gani hivyo?
Vitu vipo, si unajua hapa kwanza mazingira hapa kwetu unakuta kwanza vifaa vyenyewe hamna. Kuna baadhi ya vifaa kama vile kutengenezea ile machungu ile kutengenezea keki hamna. Unakuta na vitu vya kupamba havipatikani kiurahisi sana. Kwa hiyo tunajikaza tu hivyo hivyo, maana sisi tunataka kujua na bidi tupambane hivyo hivyo. Yeah.
Tungependa kufahamu hii swala ya upishi umeuanza lini?
Mtoka ngai mdogo tu.
Ulikuwa pia umekachungu hivi?
Mimi napenda sana upishi, napenda kupika.
Kwa nini?
Anapenda tu, yani najisikia tu napika pika. Yani mimi napenda hata hapa jikoni niachie mimi napika kila chakula.
Kwa sababu wewe ni mama mtarajiwa au tayari umeshaingia kwenye ndoa?
Hamna. Yaani najisikiaga tu, kwani sio mpaka niwe kwenye ndoa, ila ni kitu ambacho kiko moyoni mwangu. Napendaga nijue kupika, yani kila aina ya chakula nataka. Yaani nikijisikia kupika hiki napika. Nikijisikia nijaribu kupika hiki najaribu hivyo. Yaani napendaga nijue kiufupi, nijue.
Hapo nyuma umeongea keki hii ambayo tumekuta unatengeneza hapa, umemtengenezea mjukuu. Alafu pia kwenye maswali pia umesema bado hujaolewa. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba umeshagawahi kuzaa ukaoesha na ukapata mjukuu ama ikoje? Huyu mjukuu ni mjukuu gani upande wako?
Mjukuu, si unajua sisi tumezaliwa kwenye familia ambayo ina watu wengi. Na kwenye kuwa na watu wengi, yani tuna ule ukubwa ambao tunakuja kupewa. Mimi huyo mjukuu ni mjukuu hadi mtoto wa msengenezana wangu tuseme. Yaani mimi ni shangazi yake na babake huyo mtoto ambaye namtengenezea keki. Yaani ndo maana nimemuita ni mjukuu. Ila kwenye kuzaa na umri unaweza kuwa na mjukuu kabisa.
Inawezekana. Si unajua siku hizi watoto wa miaka 12, 13 wanazaa. Hadi hapo wewe unaweza ukawa na mjukuu.
Hamna, hata mtoto sina hivi.
Hongera.
Nikuongea asante.
Umejichunga mama.
Asante.
Wapenzi watazamaji wa KAJOS TV, tulikuwa na mdada huyu mrembo ambaye umemwona hapa kwenye screen yako ya KAJOS TV. Hii hapa inaitwa Copy to Me, ambao ni jifunze kutoka kwangu. Na tumejifunza mengi kutoka kwa mdada huyu ambaye anaitwa Amina ama Queen Amina. Amina. Safi sana. Neno moja la mwisho kwa wapenzi wako na watazamaji wa KAJOS TV.
Ningependa tu kuambia wapenzi watazamaji wetu kwamba wazidi kupambana. Maana maisha siku hizi bila kupambana ni hatutoboi kabisa. Yaani sio kwa wazee ama vijana. Haswa sisi vijana. Tuzidi kupambana ili tujue maisha yetu yataendaje huko mbele.
Unaweza ukawashauri nini hawa wanawake ambao wameolewa na wale ambao wapo manyumbani kwao ambao wanategemea wazazi na wengine wanategemea waume zao, lakini wao hawajishughulishi na jambo lolote, wanakaa nyumbani tu? Wewe kama mjasiriamali ambaye pia ni mwanamke mwenzao, unaweza ukawashauri nini?
Mimi nitakuwashauri kwanza, mimi ndawashauri wale tuseme vijana kama mimi ambao wanaishi manyumbani. Maana nikisema kwa wake kuolewa huko siwezi nikaingilia sana. Ikiwa binti na unakaa nyumbani kwenu, ni jitahidi sana tu upate chochote cha kufanya. Maana ukisema usubirie mama anipe, maana sijui nisubirie mwanaume anipe, ipo siku utakuja kuyakanyaga, utaingia kwenye shimo ambayo utashindwa kutoka. Inabidi upambane, ujitafutie. Maana ukijitafutia hata mwanaume mwenyewe anakuheshimu. Mwanaume anakuheshimu na atakuogopa pia. Lakini ukikaa tu hapo kizembe, ni rahisi sana mwanaume kuja na kukudanganya na utaenda tu kwa sababu hauna chochote kile. Na kuhusu wake kuolewa, mimi siwezi nikawashauri kitu, kwa sababu mtu akishaolewa waga anategemea na mume wake. Anaweza kafanya kitu kama mume wake hakumshirikisha. Ndio hivyo.
Naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma kamera niko na Kim Sam. Hii ni KAJOS TV na kipindi chenyewe kinaitwa Copy to Me au jifunze kutoka kwangu. Tulikuwa na mwanadada huyu anayejiita Amina, anaitwa Amina. Usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kupata update zetu. Ciao.